Yes, Real Madrid wametakata bwana. Tumetoka kushuhudia dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander, kati ya Real Madrid dhidi ya Sevilla. Mechi ambayo imemalizika kwa Real Madrid kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Magoli ya Real Madrid, goli la kwanza limefungwa na mchezaji Kylian Mbappe katika dakika ya 10 ya mchezo akipokea assist kutoka kwa Rodrigo, na goli la pili limekwamishwa wavuni na Federico Valverde katika dakika 20 ya mchezo akipokea assist kutoka kwa Eduardo Camavinga. Oya, ilikuwa bonge moja la shuti ambalo amelipiga Valverde akiwa nje ya boksi la 18. Ni moja ya goli bora sana katika mchezo wa leo, goli alofunga Valverde. Kama ulitazama mechi hii, nadhani utakuwa unasadiki maneno yangu kwamba hili lilikuwa ni bonge moja la goli ambalo amefunga Federico Valverde. Goli la tatu la Real Madrid limefungwa na Rodrigo katika dakika 34 ya mchezo akipokea assist kutoka kwa Lucas Vazquez. Imepita dakika moja tu baada ya Rodrigo kuweka goli la tatu kwa Real Madrid, Sevilla wakaweka goli la kwanza pia kupitia mchezaji Isaac Romero katika dakika 35 ya mchezo. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilikuwa cha moto kwelikweli, kipindi cha pili ambacho Real Madrid walianza vizuri baada ya Brahim Diaz katika dakika 53 ya mchezo kuweka goli ambalo alipokea assist kutoka kwa mchezaji Kylian Mbappe. Mpira ikaendelea kupigwa pigani kupiga za hapa na pale. Dakika 85 ya mchezo, Dodi Lukebakio anaweka goli la pili kwa Sevilla akipokea assist kutoka kwa mchezaji Gerard Fernandez. Dakika 90 zinatamatika kwa Real Madrid kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Ni mechi fulani hivi ambayo Real Madrid walitawala wakiongoza kwa ball possession kwa asilimia 59 huku Sevilla wakiwa na umiliki wa asilimia 41. Mashuti yaliyopigwa kwa upande wa Real Madrid ni mashuti 16 huku Sevilla wakipiga mashuti 10. Mashuti yaliyolenga lango kwa Real Madrid ni mashuti 8 huku Sevilla wakilenga mashuti 5. Umeitazama mechi hii? Niambie hapo kwenye comment ni mchezaji gani amekufurahisha zaidi katika mechi ya leo. Matokeo haya yanawapeleka moja kwa moja Real Madrid katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya nchini Uhispania. Nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Atletico Madrid wakiwa na alama 41 katika michezo 18 waliocheza. Na nafasi ya pili ni Real Madrid ambao wana alama 40 katika michezo 18 waliocheza. Nyuma yao yuko mhasimu wao FC Barcelona ambaye ana alama 38 katika michezo 19 akiwa mbele kwa mchezo mmoja. Kwa hiyo kama Real Madrid watashinda kiporo kinachokuja, basi watakuwa na mzidi Barcelona kwa alama 5. So ni wakati fulani hivi mgumu kwa klabu ya Barcelona baada ya ushindi wa leo wa Real Madrid. Nafasi ya nne yuko Athletic Club akiwa na alama 36 na nafasi ya tano wako Mallorca wakiwa na alama 30. Umeionaje performance ya Real Madrid katika mechi ya leo? Vipi? Ni upi mtazamo wako juu ya performance ya Real Madrid katika mechi ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.